Yo, it's a boy.
Na siku ni ya jana ambapo Oga Obinna amekuja na kukanusha madai kwamba watu ambao wanasema kwamba yeye ni mchawi. Sababu imekuwa manake maserebu wengi ambao wanakuja katika show yake pale hivi wanakuja na kusema maneno ama wanafunguka sana, wanakuwa open to him, manake hawadanganyi, wanasema ukweli. Watu wakaona hili jambo inaenda kuwa si kawaida. Wengi wakamwambia yeye ni mchawi ambaye anatumia pale hivi. Siku ya jana akakuja na akakanusha, akasema na akaitoa ya moyoni, watu wasimbebe ambapo halivyo. Kilonzo akasema wakisha kunywa ile juice sijui fyetuka, wanafunguka mbaya. Blessed akasema na kwani wewe na bibi yako leo mlikuwa muongelee uchawi, nani amewaroga? Akauliza swali. Justin akasema I just love Lola, she's going to be a very humble girl in future. Ikatoa yake pale hivi. Ningependa tazama video hadi mwisho kisha toa maoni yako.
There's another one. Or there's a spirit of truth around Obinna. Ukiingia hapo inafanyika. That part might be true. That part might be true to some extent. Somehow, normally when I'm with around people, people normally, so I wouldn't call it the spirit of truth. I'd call it, what was the word? I've forgotten the name. Okay, let me explain it so that you understand it. So normally when I sit down with even men, even ladies, wanaanza tu kufunguka tu, even when you're normally not on camera, they just funguka and they tell me some things that are very, very deep. And I'm like, yo, I didn't know this about this person, man. And those secrets are normally safe with me, all right? So you see, like, for example, the Alman gift story, that was not even what we're going to talk about. Like, normally before any interview, you can ask all my guests, I always ask them, what are you not comfortable talking about? And I never talk about it. You guys saw me interview Mamito on Monday. There's something you guys want to talk about. We never spoke about it. Because I asked, what are you not comfortable? So they tell me this, then I say, cool, I'll steer off it. Even if I see someone mention it up in the comment section, I'll not mention it. I'll ignore it like I've not seen it. Because my space is a safe space. I never want people to come and say, Obinna alirushia handball. No. Unless it's a random question that someone asks, but you are not told me to stay away from it, then I'll ask it. But some people normally get pissed with that one, with the questions, but it's from the people. All right. However, kuna question mtu amesema hapa, ati walai ni kama ni mchawi amewekea watu kamote. That is Vivek Rudhana. That guy is a DCI. Ushaona vile anawapima akichochea. Ephraim Mwangi anasema Obinna ni mchawi, we hujui? Kibs Beril akasema ako na madawa. Tina akasema Newton tu soda wanakunywanga. User 6167361112693 amesema ni kama kuna dawa. Kufungua roho lazima, that's nini. Alafu girl like Tina amesema because they feel comfortable. I think Obinna has a special gift ya kufanya wasee wakuwe comfortable around here wana open. That part is true. God's select. Listen to the name and then listen to the irony of the comment. God select anasema Obinna akona kadawa, lazima mtu apanue mapua atoe ugoroki yote. Tekel anasema chai iko na mandrax. Yeah. Ghost El Fuego anasema Obinna is safe space, sema lazima useme zikutoke. Jen Kamau ni kama ako na kamtree. Yeah, so we have some people who really believe niko na kadawa, mara ni hiyo chai, mara ni nimekorogea watu and everything. Yeah, so I've been seeing a lot of those comments. They're just making my day. I'm just like, yo, very interesting, very, very, very interesting. No, we're not picking that now. Yeah, but keep the comments coming, man. Have fun with it. Have fun with this. Si tumetoka kuogelea huko kwa ocean, tumechoka. I'm not picking you now. Wako hapa wana watch mambo yao. Yeah.
Ninalala.
Analala. Girls Girls wameenda kushower kwa room yao, wana change wakuje, we go have dinner. Kofiti?
Yeah.
Kofiti? Nini ba?
Vitu watu wamesema about wewe.
Ah, hizo ni vitu ndogo ndogo, mam.
Ati vitu ndogo ndogo.
Eh. Those are small things. Achana nazo, hata zisikusumbue.
Dad, pia mimi.
Hizo vitu ndogo ndogo zisifanye mimi niku.
Si umetoka kusema uko sawa.
Si umetoka kusema uko sawa tena hata wewe aje. Hizo vitu ndogo, people speculate a lot of things.
Ati haujawahi jua Obinna ni mchawi. Babangu sio mchawi.
Eh, hizo. Yeah, hizo vitu. But see that thing I always tell you guys, when what people, yeah,
Dad, lakini wewe sio mchawi.
Mimi ni jini.
You are a blessing, you are God.
what I always tell you, thank you. Can I finish my statement?
Yes.
What I always tell you, what people say about you does not define who you are. Sahii mtu akikuita wewe ni dogi, wewe ni dogi. Exactly.
Lakini Lola huwa analia kwa kitu kidogo.
No, you can cry.
Na Dad,
It depends with how people take emotions. You can cry, but mimi hiyo place nilipita kitambo. So sijui nacheka naona niko like ah. Hii oh wow. Mimi watu walisema niko Illuminati. Wakasema nina sacrifice. By the way, ring yangu iko wapi? Where's my silver ring, man? Iko kwa bag?
na mtu akiniita mimi.
Iko kwa bag. Wewe ni?
Ati Rosie aliniambia huko kwa shule yake, ile shule anaendanga, ati watu no?
Wesley pia unalala? Oh.
Dad, ati watu wanamwitanga kadwafu.
Oh.
Watu wananiitanga hivyo.
Dad,
Lakini mi sio kadua.
ring yako iko hapa.
Ring is supposed to be in there actually. No, I think I put it in the suitcase. It's okay. But when ikadua? Exactly. So isikupe wasiwasi. Bado we ni kamtoi.
Mi sio kadua.
Umesikia Lola? So isikusumbue, hizo ni vitu to minus.
Dad, angalia namwekea nini?
Anamchora.
Akipi, kuna baridi.
Anamchora. Dad, unaona huyo mkubwa? Anaitwa Wednesday.
Wesley, switch off the AC. Lola na freeze. Just turn it off. Mkubwa anaitwa Wednesday?
Eh.
Okay.
Huyu mdogo anataka kuwa sister wa Wednesday.
Okay.
Iyo.
Dad, nakaje?
Nakaa vizuri.
Na mimi?
Nakaa vizuri.
Na hivi.
Hebu waoneshe dress yangu.
Hebu niwaonyeshe. Niwaonyeshe. Waonyeshe sura. Dad, unajua mimi ni Ronaldo.
Ndio hiyo. Iko sawa. Iko sawa.
Dad, Ronaldo akitaka kufunga bao anafanya
Sumalize.
Nimalize aje?
Sumalize.
Maliza su.
Su.
Sumalize.
Si umalize.